Chausiku aliona siku haziendi kabisa. Chausiku aliamua kuacha kudanga ili maumbile yake yashikane. Siku zikaenda, hatimaye mzungu alitua kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chausiku akaenda kumpokea akiwa na kibao kilichoandikwa Stanley Lewis. Abiria walianza kutoka. Chausiku akawa anaangaza macho yake huku na kule kumwangalia mgeni wake. Stanley ndiye aliyemuona Chausiku, nadhani sababu ya kile kibao. Alishangaa mzungu, akasimama mbele yake kisha akamsemesha. Chausiku? Yes, it's me, alijibu Chausiku. Mzungu yule ambaye hakuamini macho yake alipomwangalia Chausiku, umbo lake lilimchanganya sana. Wow, you are more beautiful than ever ever thought. You too, you are so handsome, alijibu Chausiku, kisha wakakumbatiana na mzungu huyo ambaye hakuwa na joto alilokuwa amelizoea kwa Waafrika. Aliona kama kaubaridi fulani hivi, na hilo joto la daa. Chausiku alitamani aendelee kumkumbatia huyo mzungu. Wakachukua taxi kisha wakaanza safari ya kuitafuta Mbezi. Chausiku alimpeleka mzungu huyo nyumbani kwake, sababu mazingira yanaruhusu, ili akapigwe na upepo. Walifika. Chausiku akaingiza mabegi yake ndani, kisha akamkaribisha yule mzungu akaketi. Akaonekana kuyapenda sana mazingira ya nyumbani kwa Chausiku. Ah, you're welcome, feel at home. Oh, thank you Chausiku. Chausiku alimkaribisha mzungu huyo. Nadhani unajua Watanzania kwa ukarimu ni jadi yetu. Chausiku alimkaribisha vizuri sana. Vipi mbwa wako? Mbona hujaja naye? Mbwa wangu yupo. Chausiku alishangaa jibu hilo. Anasema yupo wakati hajamuona. Chausiku alijiuliza, huyo mbwa atakuwa wapi? Yuko wapi? Yuko Zanzibar, yuko na rafiki zake Zanzibar. Eh? Ndiyo, ana rafiki zake huko na wachumba zake huko. Wachumba? Ndiyo, anapenda sana kucheza na wanawake wa Kiafrika, ndo maana kaniambukiza nami nimekupenda wewe, ila ana wivu, anaweza kaninyang'anya. Maneno hayo ya mzungu yalimchanganya sana Chausiku, alibaki njia panda. Kucheza na wanawake wa Kiafrika kivipi? Chausiku akahisi labda ni wanacheza tu kama anavyoonaga mbwa wanavyocheza. Usijali Chausiku, tutaenda Zanzibar, tutaenda kumwona, ila nataka twende Serengeti, napenda sana mazingira ya kule. Bas, aliamua kuyaacha hayo mambo kama yalivyo. Chausiku aliamka na kumpeleka bafuni kuoga huyo mzungu, ambapo alikuwa ameshapanga kuwe mwanzo wa mapenzi yao yeye na Stanley. Walipofika alivua nguo zake na kumpa ulimi wake. Alimnyonya mate mpaka kalegea Chausiku. Kwenye idara ya mate alipigwa kibuti, kwani alionekana Chausiku yeye ni mwanafunzi tu kama wa primary. Huyu mzungu alikuwa vizuri bwana. Stanley hakuishia hapo. Mzungu huyu alimgusa hadi sehemu ambazo Chausiku hajawahi kuguswa. Muda huo maji yalikuwa yanawamwagikia. Baada ya muda kidogo alimbeba juu juu Chausiku. Hapo ndipo akapata kumwona misuli na kifua chake huyo mzungu kilichojengeka kwa mazoezi. Alikuwa na tatuu zilizompendeza haswa. Walipofika chumbani, Chausiku alibwagwa kitandani, kisha Wakafanya seksi. Walipomaliza njaa zikaanza kuwauma. Chausiku, I'm hungry, alisema yule mzungu Stanley, huku akafungua kwenye friji akakutana na parachichi, akalikata akaanza kulishambulia. Ikabidi Chausiku aingie jikoni akampikia msosi wa Kiafrika zaidi. Alitumia kama lisali zima jikoni mpaka kuivisha. So unajua mambo ya gesi. Chausiku alimtengea yule mzungu wake Stanley ambaye hakuacha kusifia kile chakula maridadi kweli kweli. Usiku wakiwa wamelala, Stanley alianza kumpapasa Chausiku. Chausiku ikabidi akaushe aone huyu mzungu anataka kufanya nini. Stanley alisisimka sana, lakini uzalendo ulimshinda pale alipomgeuza na kuanza kuchezea kifua cha mwanamke huyu Chausiku. Baada ya muda kidogo wakafanya tena sex. Stanley alitaka kumwingia kinyume na maumbile, lakini Chausiku alikataa. Baada ya kukataa, mzungu yule alimuacha Chausiku na kumwambia kesho watakwenda Zanzibar kumwona mbwa wake. Kesho ilivyofika, walipanda ndege hadi Zanzibar. Walipofika, walienda hadi alipo mbwa wake, ambapo walipofika Chausiku alijikuta anapishana na mwanamke ambaye alikuwa ametoka chumbani. Lakini Chausiku alishangaa sana baada ya Stanley kuita, Mrs. David. Oh, Stanley, umefika saa ngapi? Sina muda sana mrefu, nimefika hapa. Karibu Stanley. Ghafla alitokea mbwa ambaye hakupata tabu kumjua. Alikuwa ni yule aliyekuwa anamuona kwenye video call aliyokuwa anampigia Stanley alipokuwa Marekani. Kilichomshangaza Chausiku ni ukubwa wa mbwa huyo. Alikuwa ni mkubwa sana kama ndama. Mbwa huyo alipomwona Stanley likamfuata na yeye akamkumbatia, wakaanza kucheza nalo. David, David, stop, stop David. Moyo wa Chausiku ulilia pa, akahisi kizunguzungu cha ghafla. Akajiuliza, ina maana huyo mbwa ndo David? Kwa hiyo ndiye katoka kufanya mapenzi na yule mdada? David, this is Chausiku. Do you remember her? Alisema Stanley, ambapo lile jibwa likaanza kumsogelea. Chausiku aliogopa sana. Chausiku, usiogope, we muache tu atakulamba, ila ukimbishia atakasirika. Yule mbwa David alimsogelea Chausiku, akawa kama anamnusanusa. Siku hiyo alikuwa amevaa suruali. Akasogea hadi usawa wa sehemu ya siri ya Chausiku, akaanza kulamba. Chausiku alishangaa sana. Cha ajabu, wenzake hawakushtuka. Walionekana kufurahia sana jambo hilo. Moyoni Chausiku akajisemea, kumekucha, sijui leo nitafanya nini mimi. Mbwa yule alizidi kumlamba sana Chausiku. Chausiku, siwezi. Huyu David ni king'ang'anizi sana. Hebu mpe anachotaka, mpe kama kile unachonipaga mimi. Chausiku alitamani kulia baada ya kusikia jibu la Stanley. Chausiku alibaki njia panda, eti ampe anachokitaka. Chausiku alibana mapaja yake, kisha akamwambia Stanley, No Stanley, siwezi kufanya hivyo. Stanley alimwangalia Chausiku, kisha yeye pamoja na wale wanawake wengine wakaingia ndani. Sie tutakuwa ndani, mkimalizana tutakuja, alisema hivyo Stanley, ambapo walimwacha Chausiku akiwa na yule mbwa ambaye alianza kumsumbua sana, aking'ata nguo za Chausiku. Nguo za Chausiku zikachanika, maskini ya Mungu.
Yule jibwa lilikuwa lina nguvu sana, Chausiku asingeweza kushindana naye.